E bwana, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 28, 2024 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC, mechi namba 89 Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Klabu ya Pamba Jiji ya Mwanza imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la maafisa wake kuingilia mazoezi ya klabu ya Simba siku moja kabla ya tarehe ya mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Maafisa wa timu ya Pamba walionekana ndani ya uwanja wa CCM Kirumba katika muda wa kikanuni wa klabu ya Simba kufanya mazoezi, jambo ambalo lilisababisha vurugu baada ya walinzi wa klabu ya Simba kuwalazimisha maafisa hao kutoka nje. Tukio hilo liliathiri utekelezaji wa matakwa ya kanuni ya 17 kifungu namba 45 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo, ikizingatiwa kuwa hili ni kosa la kujirudia kwa klabu ya Pamba wakifanya hivyo katika mchezo dhidi ya Prisons ya Mbeya. Katika tukio tajwa hapo juu, klabu ya Simba ya mkoa wa Dar es Salaam imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la walinzi wake kufanya vurugu na kuvunja mlango na kioo cha dirisha la ofisi ya meneja msaidizi wa uwanja wa CCM Kirumba, wakilazimisha maafisa wa Pamba na uwanja uliokuwa ndani ya ofisi hiyo kutoka nje wakati klabu ya Simba ikiendelea na mazoezi. Klabu ya Simba italazimika kulipa gharama za uharibifu uliofanywa na walinzi hao kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu namba 1 mabano 1 na 3 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Ligi ya Championship ya NBC mechi namba 69 Biashara United dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 2-2. Klabu ya Biashara United ya mkoani Mara imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwarushia mawe waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea vyumbani kwa ajili ya mapumziko baada ya kumalizika kipindi cha kwanza. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu namba 1 ya ligi kuu ya Championship kuhusu udhibiti kwa klabu. Shabiki wa klabu ya Biashara Bwana Janja Mahira amefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kuhamasisha vurugu na tabia yake endelevu ya kutoa lugha ya matusi kwa waamuzi na maafisa wengine wa michezo akiwa ameketi katika jukwaa la VIP. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu namba 2 ya ligi ya Championship kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 72 Mbeya City dhidi ya Transit Camp, mchezo ambao ulimalizika kwa Mbeya City kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Klabu ya Transit Camp ya mkoa wa Dar es Salaam imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la mashabiki wake kufanya vurugu zilizosababisha waamuzi wa mchezo huo waondolewe uwanjani chini ya ulinzi wa polisi. Pia katika vurugu hizo wachezaji wa klabu hiyo walimshambulia mlinzi wa uwanjani, yani steward. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu namba 1 ya ligi kuu Championship kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 74 Big Man FC dhidi ya Kiluvya FC, mchezo ambao ulimalizika kwa Big Man kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mtunza vifaa vya klabu ya Kiluvya United ya mkoani Pwani Twaha Kimwaga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 300,000 kwa kosa la kumtolea lugha ya matusi mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu, jambo lililosababisha afisa huyo kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 46 kifungu namba 21 ya ligi ya Championship kuhusu udhibiti kwa viongozi. Mechi namba 76 Biashara United dhidi ya Songea United, mchezo ambao ulimalizika kwa timu zote kutoka sare ya goli 1-1. Klabu ya Songea United imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba maalum cha kuvalia kwenye uwanja wa Karume Mara wakati wa mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu namba 20 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu namba 62 ya ligi ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 79 Cosmopolitan dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao ulimalizika kwa Geita Gold kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mtunza vifaa wa klabu ya Cosmopolitan Moshi Kaipe amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuingia kiwanjani na kumshambulia mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kabla ya kuondolewa na walinzi uwanjani. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 46 kifungu namba 3 ya ligi ya Championship Kuhusu udhibiti kwa viongozi. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Desemba 2, 2024.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.